Na mimi nimekuja hapa leo, mambo yangu ni kama ya uganga. Tulienda kwa mtu, mzee wangu ameleta mganga akatutibu na akatoa siri yetu ya ndani, akatuambia ati tumerogwa.
Akatoa simu yako ya ndani, siri yenu ya bwana yako na yako, akatoa.
Siri yetu yeye na yangu na yangu akatoa macho kwa macho.
Ukiona, hey! Akatoa sehemu ya siri yake na bwana yake, macho kwa macho. Yako ilitolewa? Hai. Mama kuja, sehemu ya siri ilitolewa akiona. Wacha tusikie ilitoka, lakini ilirudi aje? Mama, bwana yako alileta mganga na mganga akafanya nini?
Akatutibu, akasema tumerogwa sababu tulikuwa wa biashara wakubwa, na akatoa siri yetu ya ndani
Ehe. Yes. Akatoa sehemu ya siri. Ngoja, alitoa siri ya biashara ama sehemu ya siri?
akatuonyesha hivyo sehemu ya siri ya mzee yangu na yake, akatuonyesha hivyo, akatuambia
Akatoa. Ehe. Ngoja. Ngoja.
tumerogwa.
Alitoa mkaona. Ngoja mama.
Samani karibu.
Ngoja kwanza. Akatoa ukaona yako ndio hii. Na akatoa ya mzee ndio hii. Kwa kioo ama mkono?
Kwa mkono.
Hey! Hii ya leo sija. Unajua usicheze, kuna waganga wanaweza kuletea mtu umuone ndio huyu. Si ati ni kitu ya kuongea. Kuna waganga wanaweza kuletea mtu kwa kioo wakwambie ndio huyu na wakate shingo. Mko na sehemu zenu kweli? Ama zilienda? These are very serious. Ukienda kuketi confirm. Tafadhali ukienda kuketi sasa utaenda haja ndogo confirm. Hey, utasemaje? Yeah? Hii maombi ni mzuri. Hii maombi ni mzuri. Najua finishing itakuwa more strong on Sunday. Finishing itakuwa more strong on Sunday. Na Archbishop Harrison Ng'ang'a atakuwa hapa. Nakwambia hapa kitawaka moto. Mama,
Alafu
ngoja, akili yako iko sawa?
Sisikii vizuri.
Alitoa. Alitoa kwa nini? Aliweka kwa kioo ama mkono?
Alianza kusema ati tuko na magonjwa, tuko na shida. Akaanza kumunya kama ametoa ati saa ingine mifupa ya nyama ati kwa mwili zetu.
Anatoa wapi? Ehe. Na hiyo inakuanga. Mtu anaweza akakuuma hapa. Akitoa akatoa chupa, akamwaga chini ukiona na macho. Akauma hapa, akatoa mende. After hizo pisanga zote, mganga akafanya nini tena?
Akamaliza na akaenda na akatuambia tutapona.
Sasa alitoa na akarudisha.
Tangu amesema ataenda ati kuchoma hiyo ni mbaya, akatuambia ile ametupatia ndio ya kawaida. Na sasa
Ngoja, ngoja kidogo mama. Hii alitoa, alienda naye
na akatuambia na tukawaambia mbona tuko na vitu zetu?
na akawapatia ingine.
Akatuambia hiyo ndio ya Mungu.
Ngoja kwanza.
Naona ni kama ametoa kwa siri, naona hivyo.
Ngoja kwanza. Alipotoa hii, uliniambia umeona.
Ametuonyesha,
Na ukaconfirm ile ingine iko.
si ndio? Na sisi tukachangaa hii ni nini?
So ulipo confirm ukamuuliza.
Nikamuuliza na mbona sisi tuko sawa, kwa nini imetoka wapi? Akatuambia hii ni ile tumeroka nayo na sisi tuwezi ona.
Oh, sasa akakwambia hii ni ile mlikuwa mmerokwa naye. So amewaachia ile original ya Mungu. Na alipotoa mkiiona, mliconfirm kwanza saa hiyo mlishika.
Tulishika tukasikia ni sawa, ndio tumemuuliza hivyo.
Mkashika mkaona iko. Yeah, lazima confirm. You must confirm your properties. Yeah, lazima, unajua, lazima confirm. Wanaweza enda naye. Sema amen. Usicheze na hizo vitu, wanaweza enda naye.
Sasa mzee aliconfirm pia.
Na sisi tukaachwa na yeye akaenda. Alafu tukakaa.
Ngoja kwanza, akitoa aliwashika ama hakuwashika?
Wakitoa.
Akitoa aliwashika.
Sisi akatushika kama hiyo kitu akashika.
Akawashika private part nyinyi wenyewe. Aliwashika.
Hakutushika, alikuwa akishika kila mwili, kila pati, kila pati ya mwili.
Yaani alishika huku private ama hakushika?
Hapo private hakushika, akitoa akishika kila mahali, kila mwili.
Oh, anashika kila mahali, kila mahali.
Kila mahali.
Alafu akafanya pfu.
Akasema ati tumerogwa na hii.
Akasema ndio hii. Ya mwanaume na mwanamke. Nauliza mama tena, wewe uliona?
Mimi nimeona.
Ukaona yako ndio hii?
Ni.
We. Bwana ni mwema.
Atangu hii Akakonfirm akaona ni akaona
Na mzee akaconfirm. Akaona yake hiyo inafanana na ile yake. Alafu sasa baada ya hiyo mkabaki na ingine.
Tukakuwa sawa vile tulikuwa.
So mkamuuliza akasema hiyo imebaki ndio ya Mungu. Na mlikuwa matajiri.
Tulikuwa matajiri, mzee wangu alikuwa mwalimu. Na tangu hiyo siku atutibu.
Yes.
Mashida iliingia mingi sana.
Yes.
Biashara ikaendelea ikaisha.
Oh.
Mzee akaenda akalitaya. Pesa ikaanza kuisha. Kwanza alikufa mwaka jana 23 ndiye alikufa. Anaungua ugonjwa wa TB. Na mimi nikashikwa na magonjwa mengi, mimi niko na sukari. Niko na ulcers. Hii mguu yote inauma yote mpaka chini kutoka hapa yote. Hata saa ingine sitembei.
Na mna watoto?
Watoto wetu ni wakubwa wote, wako na watoto, wako na wabibi na watoto.
Yaani watu kubwa, yani wako na watoto wao pia. Oh.
Na mimi nikaachwa, lakini tangu hiyo siku, tangu hiyo mambo, tangu hiyo mganga aende, hiyo vitu biashara ikiisha, kila mtu akaanza kulala na husband, spiritual husband, ajui ni nini kwa ndoto.
Yes. O, tangu atoe hiyo private, akawaachia ingine, mkaanza kulala na majini.
Na majini.
Spiritual husband mnalala nazo. Hata bwanako kabla hajakufa.
Hata yeye alikuwa akifanyiwa hivi, nikamuuliza tutafanya nini? Tuende kwa kanisa tukaokoke. Mimi nikaenda nikaokoka, lakini sijaona mtumishi wa Mungu akunifanyia maombi. Nafanyiwa, naombewa, hiyo kitu inarudi. Kama miezi miwili inarudi.
Ni kumaanisha huyu mganga ako serious, alienda na private yao. Huyu mganga unamjua?
Ameshakufa. Tumesikia amekufa.
Sasa alikufa na private zao haki. Sasa hii lazima tufanye ukarabati kwa Mungu sasa. So unaona waliachiwa fake ndio wanalala na mapepo. Unajua wewe unaweza ona kama ni story but it is reality. Mapepo yakilala na wewe unasikia ikilala na wewe.
Mnasikia?
Do you know? Very dangerous. Na mama mzee kama huyu mapepo ikilala na yeye. Na aliyowafanyia hivyo ubaya alikufa. Bwana yake pia alikufa. Sasa mama mpaka akiteseka. Yesu atakuokoa.
Amen.
Yesu atakuokoa.
Na hiyo nyumba yetu tulikuwa tumenunua duka tukajenga. Na saa hii watu wanaingia wakimaliza mwezi mmoja wanahama.
Nitakutengenezea hiyo, usiwe na shaka.
Na pesa yake ile ya nini imekwama kabisa, haijatoka.
Ilikwama. Najua imekwama. Itatoka sasa.
Iko hapo Mbimas haijatoka. Mimi nahangaikia kwa nyumba, sina kitu, watoto hawana nguvu sawa sawa.
Itatoka. Na watoto walijua mganga alikuja.
Hata hiyo ni siri sijawaambia. Kwanza ni wewe wa kwanza nimekuambia. Kuna mtoto mmoja wangu ni pastor. Amekuja nyumbani akamwambia, mami, sababu wewe unaendelea na kugonjeka, wacha nikuwekee, sababu niko na TV. Wacha nikuwekee TV ya Apostle Jeremiah.
Ule kijana wako pastor ndiye amekuambia hivyo?
Nikamwambia niwekee sababu naangalia ile ya Ng'ang'a. Haya, akaniwekea ile yako. Saa ile nilianza kusikia na kukuona hivyo, nikaambia Mungu, mimi nitaenda kupona kwa huyo. Huyo ndiye
Oh, hapo mbele ulikuwa unajua tu Ng'ang'a.
Ng'ang'a tu na sijaenda kwake.
Yes. Sasa vile alikuwekea tu ukaniona.
Lakini nikakuona. Saa yote usiku naanza kukuona ukiniponya. Naanza kuona kwa kanisa lako.
Oh my.
Naona kanisa kubwa.
Amen.
Na tangu Thursday iliingia hapa.
Yes.
Tulihubiriwa na mama. Na akaniombea.
Ni mke wa Reverend.
Akaniambia nitapona. Sasa hivi nilienda kwa nyumba sababu niliingia kwa hiyo kijana hapo Nairobi. Ndio ameniambia nikuje niletwe hapa.
Yes. Aha.
Alafu hiyo siku ndio nimelala. Nikiwa nyumbani silali.
Utakuombewa hapa na mke wa Reverend, ulipoenda nyumbani umelala. Patia Yesu makofi mazuri jameni.
Nimelala.
Powerful.
Na saa ile uliomba, nililetwa hapa asubuhi sana.
Aha.
So wale walikuwa wanataka kuenda kwa kanisa lao. Wakanileta saa 12 nilikuwa hapa. Baada ya ibada ya asubuhi. Saa ile uliomba, nilisikia moto kwa mwili wangu, jaso jaso, nikaanza kusikia mwili hauna nguvu. Basi saa ile ulisema mtu akuje na kitu, nikakuja ukatupatia kitambaa, nikawekelea hivyo. Saa hii ndio naona nasimama hapa. Sikukuwa nikisimama.
O ile kitambaa nilipatiana asubuhi, uliekelea mguu ukapona.
Saa
Tupatie Yesu makofi mazuri jamani. Simama sema ya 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 ya. Kule nyuma wanaume rusha mikono juu, kila mmoja asimame. Sema ya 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 ya.
nikaona wewe uko na kanisa nzuri, na Mungu akaniambia nikiingia hapa lazima nipate uponyaji.
Yes.
Na mimi nakaa kwa pastor wangu na ananiombea na hakuna kitu inaendelea.
Oh, basi yako anakuwa
Na kwa kanisa ati na umbili, mimi ni chairlady, mimi mtoto wa Sunday school, mwalimu.
wewe ni chair lady. Oh. Kwa hiyo kanisa tangu utoto wako usilaumu pastor.
Kwa kanisa saa ile nimeokoka, lakini shida sasa ana shida ni mimi.
Usilaumu pastor ati amekuombea hujapata. Power ndio ina differ. Power ni different. Kipawa ni different. So mimi nimeambutu tu watu wanapona tu. Hiyo ni more than power. Mungu akubariki mama, nitakuwekelea vimbo.
Asante.
Ndio tusiharibu wakati wa vimbo. Si ni sawa? Tell your neighbor, salimia mtu, simama kila mtu. Salimia mtu mwambie vimbo iko kwa barabara. Salimia mwingine mwambie vimbo iko kwa barabara. Mwangalie mtu mwambie hiyo umeona ni kionjo. Just wait and see. Mungu akubariki mama, iwe permanent kwako.
Asante.
Unaona nilimpatia kitambaa, nilikuambia anointing ubebwa na vitu za kawaida. Alipochukua hiyo kitambaa ukaekelea mguu.
Nikaweka mguu hapa kutoka mpaka chini.
Yes.
Saa hii ndio nasimama. Ilikuwa imefula na saa hii naendelea kusikia vizuri.
Oh, ulikuwa umefura?
Ilikuwa imefula hii mguu yote.
Oh.
Lakini saa hii inaendelea.
Sasa unaendelea mzuri. Na kijana wako ni pastor.
Ni pastor.
Ndiye amekuleta hapa.
Ndiye amenileta.
Anaitwa nani?
Anaitwa Pastor Elisha.
Ako wapi hapa Nairobi?
Kanisa yako iko Pipeline.
Pipeline. Mwambie maana najua ananijua ndiye alikuleta asubuhi.
Ameniambia anakujua sana. Na ananiambia wewe uko na miujiza hatari.
Yeah?
Unafanya miujiza hatari sana ya uponyaji.
Oh, miujiza hatari. Huyu pastor abarikiwe. Pastor, Mungu akubariki. Amesema anaitwa nani?
Pastor Elisha.
Pastor Elisha.
Na kwetu ni huko Yatta.
Mungu akupatie anointing ya Elisha.
Amen.
Ninakubariki. Tafuta nafasi pastor. Ukuje unione.
Hallelujah.
Nikugawie power ya fimbo.
Amen.
Wewe Mungu akubariki mama. Iwe permanent.
Asante.
Kama si mama, ni mama mchungaji.
Amen.
Amezaa mchungaji.
Amen.
Kwa hivyo ni mama wa pastor. Semeni mama wa pastor. Mungu amekuponya.
Amen.
Thank you. Sasa hivi unasikia mzuri saa hii.
Nasikia mzuri.